Siku ya leo mpenzi msikilizaji au wapenzi wasikilizaji, wapenzi wa kipindi hiki Mahabati, tutazungumzia kuhusu kuridhishana kitandani. Mada yetu ni kuridhishana kitandani. Ni wakati gani mpenzi msikilizaji unaweza kusema, kwa mwanaume anaweza kusema nimemridhisha mwanamke wangu siku ya leo nimemridhisha hatari. Na ni wakati gani wewe mdada, wewe mama, wewe mbibi unaweza ukasema leo kwa kweli mume wangu karidhika. Karidhika hapana, yeye kajiridhisha kupitia mautundu yako, maujanja yako, mambo yako, wewe mume wako akafikia kuridhika. Mengi zaidi wapenzi wasikilizaji, msitoke kwenye 96.8, 102.4, 87.7, we3.bonishfm.be. Karibuni.
Ongeza sauti ya radio, nachukua nafasi kuongea nawe kwa wimbo.
Nikikaa kimya haimaanishi sijali hali yako.
Kama ni mapenzi ya kuniudhi kila saa, ya kunifanya nikulia,
Nikitafakari yanijia sura yako.
na kama uridhiki, na mbona hujasema ili niweze rekebisha.
Napenda sana mahabati.
Na uyapende tu kweli, na ujue kumridhisha mwenzi wako. Sio unayapenda mapenzi alafu ni mwoga au hujui kumridhisha mwenzi wako. Na wapenzi wasikilizaji, kama gisi mlivyosikia mada yetu tutaizungumzia hapa studio, tupo wanne, lakini na nyinyi mtachangia maoni yenu. Lakini yupo kungwi somo fundi wa ndoa Zainab Rashid Mtengwa kutoka Tanzania, na yeye atatuambia mengi zaidi kuhusu kuridhishana kitandani. Ni wakati gani mwanaume atasema amemridhisha mwanamke, na ni wakati gani mwanamke atasema kweli mpenzi wangu kaniridhisha? Ni matatizo gani yanaweza yakatokea pindi wanandoa au wapendanao hawatoridhishana kitandani? Mengi zaidi mtayapata kutoka kwake kungwi Zainab Rashid Mtengwa almaarufu kama Zaishanga. Naam, ndo kwanza tunaanza. Gilbert Ruyange,
Nakusikia.
mada hii tumeipata kwa uzuri natumai.
Mada nimeisikia, lakini kama vile inakuja alafu inakimbia.
Wala isikukimbie, ndo kwanza itue. Gilbert, kwa upande wako unaelewa vipi kuridhishana kitandani?
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia kwenye hii mada ambayo inahusu kuridhishana kwenye kitandani. Na mimi sio mtaalamu sana, na kitu chochote ambacho utasema hapa sio kusema eti nimesomea sana, hapana. Lakini kwa sababu mimi ni mwanadamu na nina hisia, ninaweza kusema kadri na namna ninavyohisi mimi, namna ninavyoona, lakini pia na namna ninavyosimuliwa na rafiki zangu au watu fulani, lakini pia na vitu ambavyo ninasoma kupitia vitabu tofauti.
Upande wako. Naam.
Kwa hiyo kuridhishana, mimi nafikiri kwamba ni lile tendo la mwanaume na mwanamke kufanya mapenzi, halafu baadaye nyinyi wawili mmoja kabaki anasema kweli nimeridhika. Ina maana nimefika kwenye hatua ambayo ni ya mwisho, nimefika kileleni, na mwingine anasema kabisa hapa nimefika kileleni.
Kileleni.
Kwa hiyo wakati huo nyinyi wawili kufika kileleni, mmoja akiwa ameshafika kileleni na mwingine kileleni, nafikiri hapo tayari mmekuwa mmefanya nini? Mmeridhishana.
Na ni kitu gani hasa kinaweza kuonyesha kuwa mwenzi wako kafika kileleni?
Hilo swali napenda kulijibu baada ya wale wengine wale Wakiwa wameshamaliza kwanza ile swali la kwanza ambalo nimeanzia mimi.
Na wao nitawauliza yote mawili au utakiwa kukopi?
Kwa hiyo na hili tufanye moja moja kwanza.
Aya, poa.
Haya.
Nimekupata kwa uzuri. Bi Halima Hakizimana, niambie kwa upande wako, kuridhishana kitandani wewe unakuelewa vipi?
Kwangu mimi kuridhishana kati ya mke na mme ni kipindi ambacho wanashiriki tendo la ndoa, iwe kwa pande zote mbili, kwa mwanamke ama kwa mwanaume, wote wanafikia kileleni. Yaani hapo ndo naweza nikasema kwa kweli wamefanya penzi na wote wameridhika.
Au naona nataka swali moja alafu nitarudi.
Mimi naweza nikajibu sababu kwa wanaume ni rahisi. Ni rahisi kuona kama kafika kileleni kwa sababu kuna staili anakuminya, kuna staili anasema, alafu anamaliza.
Kuona kama amefika. Idris, karibu na wewe, tuambie upande wako.
Okay, so neno kwanza kuridhishana inatoka katika kitenzi kuridhika. Ukishazungumzia kuridhika ni ile hali ya kupata matokeo ambayo umekubaliana nayo. Ukizungumzia kuhusiana na kuridhishana kitandani ni jinsia tofauti, yani jinsia mbili tofauti. Si ukizungumzia kuridhika kwa jinsia moja, huko sio kuridhishana. Kuridhishana ni pale ambapo mwanamke ameridhika, yani amefika kileleni ndio kumaliza kule, na pale ambapo mwanamume tena vile vile ameridhika, yani kwa staili zote, kwa kila kitu ambacho mlikifanya pale kimeridhisha pande zote mbili. Hiyo ndio wanasema kuridhishana.
Naam, Idris, unajua kuna mtu anaweza akasema nimeridhika lakini hajafika kileleni. Anaweza kawa maandalizi yako super.
Unajua kwa sisi upande wa wanaume sisi inachukulia vigumu kujua kama mwanamke umemridhisha au haujamridhisha, kutokana na jinsi kuna wanawake ambao wana siri kubwa, yani hawezi kuonyesha kama umemridhisha au kama haujamridhisha. Sasa kuna kutokana na maswali ambayo tutaniuliza nitakujuza, kuna step ambayo tutafikia ya kujua jinsi gani utajua kama umemridhisha mwanamke au haujamridhisha. Yote tutazungumza.
Naam. Niliahidiwa ya kuwa nizunguke kwanza alafu nirudi.
Ya huyo kijana hapo.
Karibu tena Gilbert. No.
Asante sana kwa mara nyingine. Umeuliza swali ni lini utaona kwamba mtu ameridhika. Sitakuwa mbali sana na Halima kwa mwanaume, kwa upande wa mwanaume. Kwa mwanaume ni rahisi sana kuviona kwamba huyu tayari ashafika kwake.
Mimi nimekwambia hivi, wewe ni mwanaume, Halima ni mwanamke.
Ndiyo.
Yeye Halima amesema kuhusu mwanaume, wewe nakuuliza kuhusu ule mwenzi wako.
Aha, ina maana mwanaume tayari ilishajibiwa hiyo. Sasa kuhusu mwanamke, shughuli sasa iko hapo. Kwa sababu mwanamke wanapokuwa ni wawili kitandani, wameshiriki tendo, halafu baadaye mwanamume akamaliza. Sasa ni ngumu sana kumuona, kujua kwamba yule mwanamke ambaye umefanya naye tendo ameridhika au hajaridhika. Kwa sababu nafikiri kwamba kuna vitu ambavyo ni unaweza kusema hivi vitu ukiviona tayari mwanamke anakuwa ameridhika. Lakini kwa upande wangu naweza kusema kuwa sivifahamu, lakini ni ngumu kujua kwamba mwanamke ameridhika.
Haina ugumu wowote, hamtaki kusoma, haina ugumu wowote. Kwa nini sisi huwa tunasoma tukija tukitaka kuingia ndoani?
Unajua, nikwambie kitu, sisi wanaume kama ulivyosikia ni rahisi sana kuviona. Sasa kama hatufahamu, na nyinyi mpo mtatujuza. Nafikiri kitu kimoja ambacho kimetufanya tuzungumze kuhusu hili, tutafundisha pia watu ambao ni watu wazima, lakini haya mambo hawafahamu yanaenda wapi au yanatokea wapi.
Hawa ndio. Naam, wapenzi wasikilizaji, mada yetu ndo kwanza inaanza. Mambo ni moto nimewaambia. Tupate burudani kutoka upande wa pili, kisha tutakuja kumsikiliza Kungwi anasemaje.